Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina ila akhir al-aya. Alhamdulillah, kwanza kabisa tunamshukuru na kumhimidi na kumpa sifa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake. Pili, tunamwombea rehema na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine waliotangulia kabla ya kuja kwake, rehema na amani ziwe juu yake. Basi kwa wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Koech Abubakar Daawa Kenya, na pia vile vile kwa wale ambao kwamba bado hawajasubscribe katika chaneli yetu, tutaomba waweze kufanya hivyo, kuweza kusubscribe inshallah. Leo katika ziara zetu tuko katika mji wa Narok, na lengo na maksadi ama lengo na madhumuni ni kufikisha ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yani hapana apasai kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na ndio kilichotuleta katika mji huu wa Narok. Na katika hali ya ziara yetu tumetembea tembea katika mji huu, na katika hali ya kutembea tembea tunaweza kukutana na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wana imani tofauti na imani ya Kiislamu. Kwa hivyo naona kidogo kuna baadhi ya ndugu zetu wasalimia. Ndugu yangu, habari? Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Langat.
Naam.
Langat.
Anasimini ndugu yako Muislamu, na sisi ni binadamu na wote ni Waafrika. Mimi sioni haja kuniogopa mimi. Kwa hivyo ndugu yangu, leo katika ulimwengu wa sasa tuna watu wana imani mbalimbali. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Hindu, kuna yani watu wana imani mbalimbali. Je, wewe unashiriki na imani gani?
Ya Kristo.
Ukristo. Naam, namuona ndugu yangu kidogo hayuko katika mudi ya kuzungumza siku ya leo. Wacha nitafute baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba tutaweza kuzungumza nao na tutaweza kuzungumza nao na kusalimiana. Naona ndugu yangu hapa kidogo ni mchangamfu na pia vile vile naona ni mtu anayependa watu. Ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan.
Hassan, Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Ala, mbona ukaitwa Hassan aliyakuwa wewe ni Mkristo?
Ni China tu.
Jina. Sasa bwana Hassan, mimi naitwa Abubakar Koech, ni Muislamu. Na katika kutembea tembea kwetu leo nimeweza kutembea katika mji wa Narok, na lengo la kutembea katika huu mji kwanza ni kufikisha ujumbe wa Mungu na pia vile vile kukutana na baadhi ya watu kama nyinyi na kuzungumza pamoja na kukuwakaribisha pia. Nachukua nafasi hii Bwana Hassan kukaribisha rasmi ilo jina Hassan liwe ndio jina haswa lako katika dini ya Kiislamu. Unasemaje?
China Hassan ama Mimi naitwa Hassan.
Wewe unasema unaitwa nani? Sasa Hassan, sasa ndio mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu, uwe katika imani yetu ya Kiislamu ambapo kwamba ni imani ya kuamini Mwenyezi Mungu mmoja. Unasemaje?
Mimi najua imani tu inakuwa pande zote, hata kama mimi ni Mkristo niko na imani zangu ya huko kwa Mungu. Na sote tunaenda kwa Mungu sisi wote.
Oh, sisi sote tunaenda kwa Mungu. Je, umesema kwamba wewe ni Mkristo na unashiriki na kanisa gani? Kwa maana makanisa ya Kikristo yapo mengi. Kwa mfano ninavyojua kuna kanisa inaitwa Catholic, ndio kanisa la kwanza. Kuna PG, kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, kuna ACK, kuna PEFA, kuna wale wanaitwa Legio Maria, SDA, dada anasema SDA. Wewe ni wa gani?
Mimi ni wa Catholic.
Wewe ni Mkatoliki. Asante sana. Hata mimi mama yangu pia alikuwa ni Mkatoliki, na sote tunadhani sote tunaabudu Mungu. Je, nyinyi Wakatoliki, je mnaabudu Mungu mmoja au mnaabudu Mungu katika Utatu Mtakatifu?
Mungu sinakuwa moja tu.
Na je, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, vipi hali yake?
Najua tu kwa roho yangu, najua tu ni Mungu ni moja, kwa mbili.
Hiyo ni kwa roho yako. Lakini je, haujawahi kusikia in the name of Father, the Son and the Holy Spirit?
Najua zingine ni labda zenye aliandikwa kwa kitabu, zingine zenye si.
Basi inaonekana wewe si Mkatoliki halisi, kwa maana Mkatoliki anaamini katika Utatu Mtakatifu. Unaona? Sasa je, mimi naona katika nyumba nyingi haswa nilipotembea, kuna sehemu moja kule Nairobi Isili, kuna kanisa kubwa inaitwa Saint Teresa. Ile Saint Teresa pale juu kuna sanamu ya Maria na sanamu ya Yesu. Je, ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli venye waliweka hiyo ni sanamu. Hiyo.
Je, Mungu anakubali kuweka sanamu katika nyumba ya ibada?
Haistahili.
Astahili. Ndio Mungu anasema, hebu shika hapa kidogo, nishike hapa kidogo, usiogope. Nishike na hii kidogo, hii ni Qur'ani. Sasa Mungu anasema hii ni Biblia ya Wakatoliki inaitwa Imprimatur Bible. Ina vitabu 73. Ushaikutana nao katika kanisa lenu?
Nimesikia.
Ehe, umesikia. Sasa kuna kitabu kinaitwa Kutoka. Kuna kitabu kinaitwa Kutoka.
20 mstari wa kwanza tunaanza kusoma. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani. Kwa hivyo Mungu anakataza ya kwamba usichonge sanamu ya aina yoyote, ni kweli?
Kweli.
Sasa utakapochonga sanamu ukaweka katika nyumba ya sala ama nyumba ya ibada, je, Mungu atafurahia?
Hawezi furahia.
Unaona? Kwa hivyo unaona Mungu anakasirika. Ndio unaona mvua ipatikane kwa wakati wake, na mvua ikinyesha inabeba watu, inabeba manyumba, inakuwa hali hatari, kwa maana tumewacha kumwabudu Mungu katika njia inayostahili, si ni kweli?
Kweli.
Sasa je, katika kanisa Katoliki pia vile vile nasikia kuna mnakunywa divai. Je, kweli divai ndio damu ya Yesu?
Hiyo ni sasa sijui venye tu tunafuata venye tulikuta sasa sisi ni watoto venye tulikuta tu makanisa zikiendelea. Sasa si hata tukafuata hivyo.
Mlipokuta mama baba wote kwa katika kanisa na wakafuata, si kweli? Kwa hivyo hujachukua nafasi yako kuketi chini na kufanya uchunguzi kutafuta ukweli uko wapi?
Sijajua ukweli, lakini ukweli zenye zinajua tu ni roho yangu venye ananiambia tu mimi naenda kwa Mungu tu hivyo tu.
Unaenda kwa Mungu. Asante sana. Wewe unaenda kwa Mungu, lakini bila imani. Yakobo 1:17 inasema imani pasipokuwa na matendo imani hiyo imekufa, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo jambo la kwanza, Mungu alikataza sanamu katika nyumba ya ibada. Hiyo nyumba unafaa uache kwenda, kwa maana tayari kuna wamekwenda kinyume na Mungu.
Sasa nikani tutafaa tuende sasa tuelewe.
Sasa ndio hiyo sasa. Sasa unajua kuna mtu aliyekuja duniani alikuwa ni nabii, na mtu huyo Mungu alimtukuza katika mkono wake. Ukisoma Qur'ani, sura ya 19 aya 19, Qur'ani 19 aya yake ya 19, Mungu anasema hii Qur'ani kwanza ina chapter inaitwa Suratul Maryam. Maryam ni mamake Yesu. Sijui kama unajua hivyo. Sasa kwanza kabisa Mungu anasema kuhusu habari za huyu Yesu katika 19:19 hapa. Kianza 16, Mungu anasema namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki wa msikiti. Kumbe Mariamu ambaye kwamba ni mama ya Yesu alikuwa anajitenga anaenda upande wa mashariki wa nini?
Sijui kwa nini.
Ali kitabu inasema, sasa si mimi wala sio wewe. Kitabu ndio inasema Mariamu alikuwa anaenda katika nyumba inaitwaje?
Usiriki ama msikiti?
Msikiti. Wewe hebu niambie, utakapomwona mwanamke amevaa vile wakina wanawake wamevaa, utajua ni Wakristo, si ni kweli? Lakini utakapoona wanawake wamevaa mavazi marefu, mavazi ya kupendeza, utajua ni watu wa dini gani?
Ndio wa dini ya Uislamu.
Ndio kwa maana Mariamu alipokuwa anavaa mavazi yake alikuwa anavaa mavazi kiasi gani?
Mwanamke ama
Mariamu kwa ile picha, unajua kuna sinema tumeonyeshwa, ile sinema ya Yesu inaitwa Jesus of Nazareth. Wewe ulivyomuona Yesu alivovaa, amevaa miniskirt na t-shirt,
amevaa buibui.
buibui. Kumaanisha wale wanaovaa buibui, wewe ukiwaona leo kwenye njia utajua hao ni kina nani?
Nitajua sasa hiyo ni wamama
Wamama wa dini gani?
wa msikiti.
Wa msikiti. Unaona hiyo Uislamu eh? Unaona? Kwa hivyo ndugu yangu, Mariamu kwanza alikuwa ni Muislamu. Unaona? Ndio kwa maana Mariamu, na pia vile vile Waislamu wana imani ya kwamba huyo Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaona? Ndio kwa maana Qur'an endelea kusema na Mariamu akaweka pazia kujikinga nao, tukampeleka mwisha sheria yetu malaika Gabrieli au Jibril, akajimilisha kwake kwa sura ya kibinadamu aliyekamili. Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniondoe. Yani ikiwa unamwogopa Mwenyezi Mungu basi ondoka nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu ili nikupe mwana mtakatifu. Unaona? Yaani katika Kiarabu Yesu ameitwa Gulaman Zakia, yani mtoto mtakatifu. Hiyo ni Qur'ani. Sasa ikiwa huyo Yesu unamwamini ama muamini?
Yesu namwamini.
Unaona eh? Lakini Yesu anasema katika 14:6 Yohana, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Yesu aliposema yeye ndio njia, unafikiria ni njia kama hii hayo ya kutoka Nairobi mpaka Bomet?
Sio njia, yani ni matendo.
Matendo. Kwa hiyo matendo aliyofanya Yesu naona unafaa ufanye nini?
Hata mimi nifanye matendo mzuri
Sasa hebu angalia matendo aliyofanya Yesu kama unafanya. Sawa eh? Yesu akikupa wewe zawadi, utachukua zawadi, utakataa?
nitachukua zawadi.
Utachukua zawadi ya Yesu. Hebu angalia hapa. Sasa nione kama kweli unamfuata Yesu ama wewe kidogo unampinga Yesu. Unaona bwana? Ndio leo tumeamua kuwatembelea kidogo, tujadiliane, tukukumbushane. Huenda pengine katika haya maneno ya Mungu, Mungu akatuonea huruma akatuingiza katika paradiso yake, si kweli?
Sasa hapa 3:11 Luka inasema, nadhani wewe Kiswahili umesoma kidogo shule. Umesoma kidogo. Hebu nisomee hapa kidogo alafu nisome tu. Angalia hapa. Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu. Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Kanzu.
Ampe asiyekuwa na nini?
Ganso.
Kanzu. Je, wewe unavyoelewa kanzu ni nini ndugu yangu?
Ah, sijui kanzu ni nini.
Wewe unajua kanzu ni nini?
Eh? Ah, sijui.
Basi kanzu ni haya mavazi nimevaa. Unaona kanzu mavazi nimevaa haya? Ndio inaitwa kanzu. Yanaitwa nini?
Kanzu.
Na Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Enye anza kanzu sasa.
Mwenye hana. Wewe unayo nyumbani?
Sina.
Kwa hivyo Yesu anasema kwamba kwa maana mimi nimefuata maneno yake, nikupe moja, nikupe ngapi?
Hata mimi nipe moja.
Nikikupatia kanzu moja kama hii uvae na mimi nivae, tuanze kutembea katika maeneo haya ya Narok, Narok Town. Watu wakituona kwa mbali watasema wale ni kina nani?
Wale ni Waislamu.
Waislamu. Kumbe Yesu anataka wewe uvae kanzu, uwe dini gani?
Uwe Waislamu.
Kuanzia lini?
Kuanzia hata leo. Kuanzia leo hata.
Kuanzia leo. Kwa hivyo uko tayari?
Ndakuja sasa.
Ndio nasema uko tayari kuwa Muislamu.
Sasa tunajua sasa. Sawa.
Kama uko tayari kuwa Muislamu basi sisi Waislamu hatuingize watu kwenye maji. Tuna ndio kitabu cha Warumi 10:10 inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu.
Ni kweli.
Unaona? Kwa hivyo wewe unasemaje, tukusilimishe ama namna gani?
Nitabidi nijipange, nitakuja tu.
Karibu sana katika Uislamu. Basi naona pia ndugu yangu, kuna ndugu yangu ambaye kwamba ni dereva wa bodaboda na pia vile vile. Habari ndugu yangu?
Nashukuru salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Kimutai Kelvin.
Kimutai Yamune Ngorongala.
Abaibai. Mami ngala.
Asante. Huyu pia naye ni mtu wa kwetu. Unaona eh? Kwa hivyo nakukaribisha katika Uislamu Bwana Kimtai, unasemaje?
Asante.
Naam, naam. Je, Bwana Kimtai wewe unashiriki na kanisa gani hapa nchini Kenya?
Sasa kwa saa hii mi nilisimama kwanza kwa mambo na kanisa, lakini najipanga, Mungu akipenda, hivi karibuni nitajipanga.
Sasa Bwana Kimtai, kwa nini? Kwa maana Mungu sio msimu. Je, huyu Mungu amesimamisha kukupa riziki wewe?
Mi nimesema hivyo kutokana na ya kwamba mi nilizaliwa kwa Ukristo na nilikuja nikafuatilia, nikaiona, nahisi kuokoka, nataka kuokoka. So hata kwa wale marafiki wangu mmoja ama wawili Waislamu wenye huwa tunaongea nao, niko na mmoja wao anaitwa Omar, anashiriki hapa hivi, ni wa huko Bomet pia.
Naam.
Nilikuwa nimeongea na yeye,
Ndio, ndio. Omar namjua, alikuwa hapo Omar yule anafanya pale.
huyo mnono huyo.
Rafiki yangu huyo pia.
Sasa huyo tumeongea na yeye, Sang, sasa anaitwa Mika Sang Omar.
Anaitwa Omar Sang. Ndio, ndio.
Sasa tulikuwa tumeongea na yeye, kujipanga tu, si hata kujipanga, yani nimebakisha kidogo tu.
Sasa ndugu yangu, Mika Sang pia ni ndugu yangu. Mimi japokuwa ni Mkale, lakini Mkale wa kuzaliwa kule mjini kule Mombasani. Sasa kinyumbani sikijui, kwetu ni huko kule Sotik. Na kwa kina Misa ni hapa, kwa kina Mika wakipita pale Bomet kidogo. Kwa hivyo sisi wote ni tunataka tuwe na dini moja ya Uislamu. Sasa wewe vile umekubali na moyo wako, hauwezi kuokoka, ni kusilimu. Kusilimu si lazima ujipange. Ni wewe kutaja maneno machache ya kwamba unakiri kwa moyo wako ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake na Ibrahimu ni mtume wake na Yesu ni mtume wake, basi tayari unakuwa Muislamu.
Yes.
Yeah, hakuna mambo ya kujipanga mpaka usijue. Alafu hayo mengine tutakufundisha kidogo, hata pale has pale tuna msikiti mdogo, tutakwenda pale tutakuonesha yule imamu yuko pale ataendelea kukufundisha. Au unasemaje ndugu yangu?
Kuna mambo napanga moja mbili hivi. Natumai ikifika mwezi wa 8 hivi kila kitu itakuwa sawa, nitakuwa nimejoint.
Basi tutazidi kuongea na wewe na ndakufuatilia pia vile vile, tuzungumze mambo mawili matatu tukiwa tumekaa chini mimi na wewe na Mika na Omar Sang. Alikuwa anaitwa Mika Sang, baada ya kusilimu anaitwa Omar Sang. Kwa hivyo tutakaa na wewe chini alafu tutazungumza mambo mawili matatu. Alafu sioni ubaya wowote. Wewe nakukaribisha katika Uislamu ndugu yangu, ujisikie nyumbani kabisa. Je, unaweza kuwa na swali yote pengine ya kuuliza?
Sina swali yoyote. Omar tutakuwa pamoja, namba niko nayo, kila kitu tunafanya pamoja.
Asante sana, karibu sana. Basi kwa watazamaji wetu wanaofuatilia ya channel yetu ya YouTube, Koech Abubakar Dawa Kenya, Basi ni kama hivyo mnavyosikia, tunakutana na baadhi ya ndugu zetu wa madhehebu mbalimbali, na katika hali ya kukutana nao tunasikia maoni yao na mazungumzo yao. Wengine wanasema jamani, huyu anasema alisimamisha kwenda kanisani na sasa hivi anangoja tu matayarisho kidogo, alafu aende katika msikiti. Na pia vile vile naona mwana bodaboda mwingine ndugu yangu hapa. Vipi brother?
Salama sana.
Ndio, mimi naitwa Abubakar. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Edwin Koech.
Edwin nani? Edwin Koech. Aha. Unatoka sehemu gani?
Natoka sehemu za Transmara.
Transmara. Mimi natoka tu hapa, si mbali sana. Ni mwenyeji wa mji wa Nakuru, lakini natoka hapa Sotika hapa, Kaplong pale area pale. Ndio mzazi wangu naye amezaliwa, lakini sisi naye tumelelewa sehemu za kule Mombasa Mombasa. Lakini pia vile vile japokuwa lugha kidogo inatatiza, lakini nimeona pia vile vile ndawafikishia ujumbe hata kwa Kiswahili tu mtanielewa. Ndugu yangu, mimi ni Muislamu, na katika Uislamu tunaamini ya kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna nabii aliyekuwa katika dini nyingine isipokuwa baada ya Yesu kupaa mbinguni miaka 14 alijitokeza mtu anaitwa Sauli. Baada ya yeye kusema ameokoka akaitwa Paulo. Yeye alikuwa akiwaua watu katika masinagogi, yani katika misikiti, na kuwakufurisha na kulazimisha kwamba waamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama ni Mungu, ili yeye apate kuwa ni nabii. Je, wewe kama Mkristo habari hizo umewahi kusikia?
Na kusikia nimesikia.
Kusikia umesikia. Je, sijui kama pengine umewahi kufuatilia Uislamu kidogo ama kutaka kujua zaidi kuhusu Uislamu?
Uislamu sijafuatilia sana, but at times ya shule ndio niliweza kupata kidogo kidogo, lakini sio sana vile.
Sasa mimi nimechukua fursa hii kutembea katika mji huu na kukukaribisha wewe rasmi katika Uislamu, kwa maana tunavyojua Uislamu ni dini ya watu wote, ni dini ya manabii. Leo katika Uislamu utapata kuna makabila yote. Kwa mfano nilipokwenda sehemu za Nyanza kule nikapata kuna dini inaitwa Legio Maria. Lakini nilipochunguza nikapata ni watu kutoka ni Waluo peke yao, hata Waluya hawako, ni Wajaluo peke yao. Ushawahi kusikia dini kama hiyo?
Nimesikia.
Kuna dini inaitwa Akorino. Akorino ni dini inatoka kule sehemu za Mlima Kenya, na pia vile vile ni Wakikuyu peke yake, hakuna kabila nyingine. Ukipata pengine Jaluo ndani, ukipata pengine Mkamba ndani, basi njoo hapa nikupe shilingi 1000. Kwa maana Akorino ni dini ya Wakorino peke yake, hakuna dhehebu lingine. Ushasikia hizi habari hizi?
Kusikia Wakorino nimesikia.
Umewaona?
Kuwaona sijaona sasa.
Je, pengine umeona Mkale kwa Wakorino?
Sidhani, sijaona.
Iko?
Iko Mbokolino, iko.
Kwa Wakorino unajua Wakorino ni lugha ni lugha gani?
Ni Mkale, yes, ni Mkikuyu.
Ni Mkikuyu. Ushaona Mkale Mkorino?
Yes, nimeona.
Unataka
Kwa kampuni ya Roadist hapa tu.
Utanitia. Unajua katika hii dini za Israeli ziko dini nyingi tu. Waluya wana yao inaitwa ADC.
Huyo jamaa mimi naitwa Deno.
Kwanza kwa majina unaitwa nani? Naam?
Deno.
Deno. Deno, umesema wewe dini gani?
Mimi ni Kristo bana. Haya, mimi ni Mkristo bana.
Mkristo. Kuwa Mkristo sio hatia, ila hapa tunafundishana tu. Je, Deno, mimi nimesema kuna baadhi ya dini zingine za ukabila, nikasema Uislamu si dini ya ukabila. Unaona? Kwa mfano huyu ni Mkamba, mimi ni Mkale, kuna Baluya, kuna Mkisii, kuna Mhindi. Yaani katika Uislamu kuna makabila yote. Hauwezi kusema ya kwamba sasa kuna dini ati ni dini ya watu wote. Unasemaje?
Mimi najua ni dini kabila moja tu ndio wanakuanga na dini sana, hawezi ruhusu kabila zingine aingie ndani yao. Sana sana ni watu wa Hindi. Sijaiona kwa tembo ya Wahindi ati mtu mwingine kabila ingine aingie hapo ndani. Sijaiona tangu nisaliwe. So sisi kuambia ati Oria anakuanga ati na makabila juu hata Wamasai yuko, hata my brother ako msikiti pia. So mimi naonanga ni Wahindi tu ndio wanakuwa nayo.
Asante sana ndugu yangu, ameweza kuzungumza na kutoa lile ambalo kwamba alikuwa naye moyoni. Wacha nirudi kwa ndugu yangu ambaye kwamba ni wa kwanza. Sasa ndugu yangu, umesema kwamba wewe unashiriki na kanisa la
Mimi ni Mkristo.
unashiriki kanisa gani? Kwa maana Wakristo kuna kanisa kama PCEA, kuna Full Gospel, Happy Church, Redeemed, Jehovah Witness, Kaforonokia, PCEA. Wewe unashiriki na gani?
Kanisa la AGC. AGC.
AGD ilianzishwa mwaka gani hiyo?
Sijafuatilia mwaka ulianzishwa, but sijauliza mwaka ulianzishwa.
Je, Yesu alikuwa katika kanisa la AGD?
Yesu alikuwa.
Yesu. Sasa mimi nikikuonesha andiko kwenye Biblia Na kuonesha andiko moja tu katika kitabu cha Biblia tu, naona taa imeturahisishia hapo kwenye nini yako. Hii ni Luka, kitabu cha Luka 4 mstari wa 14 hadi 16, tuweza kusoma uweze kuangalia. 4:14 hadi 16. 4:14. Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Je, hapo unaona Yesu alikuwa anafundisha katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Je, wewe ulivyosikia katika maisha yako yote, pengine sinagogi ni Kiyahudi, lakini tafsiri ya Kiswahili unajua maana yake?
Hapana.
Sinagogi maana yake ni msikiti. Ni msikiti wa Wayahudi.
Okay.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anakwenda wapi?
Yesu alikuwa anaenda sinagogi.
Ambayo ni msikiti. Yesu katika maisha yake ameenda katika misikiti miwili. Kwanza ameenda katika msikiti wa Wayahudi ambao kwamba unaitwa synagogue. Pili ameenda katika hekalu takatifu, ambalo hekalu takatifu ni msikiti mtakatifu ulioko Jerusalem, unaitwa Baitul Muqaddas, ambao kwamba Wapalestina na Waisraeli wanapigania ile sehemu. Unaona? Na inaitwa je, katika Biblia pia vile vile kuna Yesu aliwahi kuingia katika nyumba hiyo. Ukisoma Mathayo 21:12, ningependa tuweze kusoma ili tuweze kufahamiana hapa. Mathayo 21. Mimi niko katika Marko, nafikiri ni Mathayo 21:12. Unaona eh? Naye Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuzia njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Unaona eh? Kumbe Yesu alipoingia katika hekalu alipata watu wanafanya biashara, kuuza na kununua. Yesu akapindua nini na nini katika hekalu?
Meza na
Na nini? Na viti, unaona eh? Alafu kisha Yesu alipopindua na meza na viti vikawa kando, akasimama akasema, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
viti.
Kati ya kanisa na msikiti, wapi hakuna meza na viti?
Msikiti.
Kumbe msikiti Yesu anasema ndio nyumba ya nini?
Nyumba ya sala.
Lakini ukiona kuna sehemu kuna meza na viti, sio nyumba ya sala, kwa maana Yesu alipendua meza na viti. Kama Yesu angetaka pengine baada ya kupendua meza na viti angetumana leteni meza zingine, viti zingine isiyokuwa wabadili fedha, alafu aseme sasa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Unaona? Lakini amesema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala baada ya kupendua meza na nini?
Viti.
Hakuna meza na viti, kwa maana katika hekalu kwa nini hakuna meza na viti? Ufunuo 11 mstari wa kwanza. Ufunuo Yohana, hapa ni Ufunuo Yohana. Ukisoma 11:1 inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Unaelewa maana kusujudu?
Kusujudu na mna
Kusujudu ni namna fulani ya ibada. Wakati mtu anapokuwa katika ibada anaguzisha kichwa chake chini, yani anapiga magoti, anaweka kichwa chini, inaitwa kusujudu. Na uwezi kusujudu meza ikiwa hapa ama kiti ikiwa hapa, ndio eh?
inamia, ni kama kumuinamia Mungu.
Yani unajua kuna kuinama hivi, lakini sasa hiyo unapiga magoti, unaweka hii kichwa inagusa chini, kichwa inagusa chini, kichwa inagusa chini kabisa wakati wa ibada.
Sawa.
Hiyo ndio inaitwa kusujudu. Ndio unaona Yesu alisema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Sala kuna kusujudu, kupiga magoti na kuna kusujudu. Unasujudu, unaweka paji lako la uso chini, ndio inaitwa kusujudu.
Sawa, nimeelewa kidogo.
Umeelewa hapo kidogo? Na ndugu yangu sijui kama umeelewa.
Nimeelewa, lakini wacha nikuulize swali. Je, nyinyi kwa hii dini yenyu mnakuanga na tuseme dini fulani, hii ni ya dini fulani, kwa hii dini yenyu ya dini unaonanga sometime ingine naabudu kichongo, wewe unaabudu nini? Unaabudu kichongo ama unaabudu Mwenyezi Mungu hapo juu?
Asante sana. Swali ambalo kwamba ndugu yangu umeuliza ni swali nzuri.
Sisi tunaabudu Mungu aishie. Mungu ambaye kwamba katika kitabu cha Yohana 4:14 inasema Mungu ni roho. Yaani Mungu huyu haonekani, ndio tunamwabudu, ambaye kwamba kwa jina la Kiarabu anaitwa Allah. Ndio kwa maana ukisoma katika Qur'ani sura ya 17, hii inaitwa Qur'ani. Sijui kama ushawahi kuona Qur'ani. Sasa inaitwa Qur'ani. Ndio Qur'ani inasemaje katika 17? Qur'ani inaanza kushoto kwenda kulia. Unaona eh? Qur'ani unateremka 17 110 17. Ndugu yangu ameuliza swali nzuri sana. Je, mnyinyi mnaabudu mchongo au mnaabudu vipi?
Sisi hatuabudungi kichongo juu.
Sasa angalia, sema muombeni Mwenyezi Mungu, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahmani. Kwa jina lolote mnalomuomba katika haya itafaa, kwani ana majina mazuri mazuri. Wala usiseme sala yako kwa sauti kubwa, wala usiseme kwa sauti ndogo, bali shika njia baina hizo katikati, si kwa kelele wala si kwa nini. Unaona? Kwa hivyo sisi tunamwabudu Mungu ambaye kwamba huyo Mungu ndio alituma Yesu, ndio alituma Ibrahimu, yani Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, huyo ndio Mungu tunayemwabudu.
Sasa nakuuliza je swali, na unaamini Yesu alikuwa amewekwa kwa msalabani?
Oh, kuamini Yesu kwa msalabani. Sasa hebu nitakujibu kulingana na imani yangu, alafu pia tuangalie. Kwanza kabisa hebu tuulize Qur'ani. Qur'ani 4:157. Je, mnaamini Yesu aliwekwa msalabani? Ndio ndugu yangu ameuliza swali hilo na tutafanya fikra na yeye pia. 4:157. Unaona? Na kwa ajili ya kusema kwao ya kuwa sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa, na kwa hakika hawakumuua. Yani Mwenyezi Mungu, sisi Waislamu tunaamini Yesu hakukufa, hakusulubishwa.
Eh?
Sisi katika imani yetu tunaamini Yesu hakusulubishwa. Je, wewe katika imani yako unaamini Yesu alisulubiwa?
Unajua pia mimi ni kitu yenye nimesaliwa tu ikisema watu oh wamesulubiwa, lakini so hata mimi mwenyewe najisindanga nijiulize ni kanisa gani ndio nakwanga ukweli, msikiti ama Bwana Kristo? So mi naamini Mungu yenye amenitoa. Hata nikienda hapo, kwa example kama naendanga kanisa ACK, siendangi ati juu ya maoni ya watu. Mimi naendanga nikiomba Mungu yenye ameniumba, mwenye ananipea uhai, mwenye hata ile nikiomba niseme unisaidie atanisaidia. So baada mimi najiuliza kwa akili yangu ni gani ndio ukweli.
Sasa kwanza tumalize na msalaba hii, alafu ile swali lako utakuja. Kwa nini sisi Waislamu hatuamini Yesu kasulubiwa? Jambo la kwanza, msalaba ni ishara ya laana, si ishara ya baraka. Na Yesu ni nabii ambaye kwamba ni mtukufu, alitukuzwa na Mungu. Kwa hivyo haiwezekani Yesu kuwa nabii wa Mungu aweze yeye pia vile vile
Sasa nikuulize swali, so msalaba na kwanga ya laana?
msalaba. Sio mimi nasema, tutasoma hapa kwenye kitabu cha Biblia. Kwa maana kama utakubaliana na hili andiko, basi na mimi pia nikubali kwamba Yesu alisulubiwa. Kwa maana mtu mwenye akili timamu hawezi kukubali jambo kama hili. Kwa maana Galatia 3 mstari wa 13, kama utakubali na ile andiko na mimi nikubali kwamba Yesu kasulubiwa. Inasema 3 mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya nini?
Ya miti.
Na Yesu aliangikwa juu ya mti, ni kweli si kweli?
Ni ukweli.
Kulingana na imani ya Kikristo. Kwa hivyo ikiwa ameangikwa juu ya miti, amelaaniwa na nani? Maandiko sio mimi nimesema, wewe umeshuhudia. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Inasema ya kwamba aliangikwa juu ya mti amefanywaje?
Andiko.
Amelaniwa. Na ikiwa utasema Kristo amelaniwa na Mungu, basi itakuwa huyu Mungu Yesu tunavyojua ni Mungu, alikuwa ni mtu mwenye baraka, ni mtu aliyebarikiwa. Unaona? Tena Mungu alipoona Mayahudi wanataka kumuua, Mungu akamnyanyua, akamuinua, akapaa mbinguni. Hiyo imani Waislamu tunaamini. Na sasa hivi yuko katika mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hivyo je, wewe kama wewe unaweza kubali Yesu alilaniwa?
Sielewi, siwezi.
Sasa ndio sisi Waislamu tunasema Yesu hakusulubiwa, anatolewa nguo zote, anabaki na ile nguo ya ndani.
Alafu anawekwa uchi kwenye miti, alafu wamama wanapita, watoto wanapita. Ni aibu ama si aibu?
Ni aibu, ni aibu kweli, aibu, ni aibu.
Unaona? Sasa mambo kama hiyo sisi tuweze kukubali Yesu kasulubiwa, kwa maana itakuwa ni ishara, hii ni ishara ya laana, si ishara ya wokovu. Unaona? Ndio Waislamu tunaamini ya kwamba Yesu alipaa mbinguni bila kusulubiwa. Unaona? Na hata Yesu mwenyewe alisema hata kufa katika Biblia. Nasoma andiko moja tu, alafu tuweze kufungia hapo kwa leo. Jioni tutakuwa pale na mahubiri, tutakukaribisha. Hebu tutasoma hii andiko mimi na wewe tuweze kusaidiana. Ni kitabu cha Yohana 8, kitabu cha Yohana 7:33. 7:33. Tasoma hapa 33. Unaona? Basi Yesu Yohana 7. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha nenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Kwa hivyo kwa nini Yesu anasema watamtafuta? Ili wanataka kumuua, ndio Yesu anasema mtanitafuta wala hamtaniona. Yaani na pale mimi nitakapokwenda nyinyi hamwezi kuja. Wewe andiko kama hili linamaanisha Yesu alikufa ama hakufa?
Hakukufa.
Unaona?
Kufuka.
Unaona? Sasa swala la kukufa na kufufuka, Yesu hakukufa, na hata andiko linasema katika Wakorintho wa kwanza 15:15 inasema ya kwamba Yesu hakufa wala hakufufuka. Kwa hivyo ndugu yangu, natumai pengine nimefikishia ujumbe kwa kadri ya uwezo Mungu ameniwezesha, na sitaweza kuzungumza mengi, ila ni kwamba jioni tutakuwa na mahubiri pale, na tunakuomba uweze kukaribia, uweze kusikiza zaidi na kupata habari zaidi. Unasemaje?
Ni fiti kabisa, sina.
Asante. Basi kwa ndugu zetu wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa wa Kenya, tuko katika mji wa Bomet na mlivyosikia ni kwamba kazi hii inaendelea na tunazidi kwenda sehemu mbalimbali, na pia vile vile tuna nia kwenda katika mji unaitwa Elotoktok kwa ajili ya kufikishia watu ujumbe huu. Kwa hivyo kwa yule ambaye kwamba pengine atakuwa ameguswa na akawa anaona kazi hii inafaa kusaidiwa ama kusaidiwa, basi ataweza kutuma msaada wake kupitia namba zetu za M-Pesa ikiwa ni 0725 237763, yani katika lugha ya Kimombo 0725 23 77 63. Kwa hivyo tunazidi kuwaomba pia wahisani wetu ambao kwamba wanafuatilia chaneli hii waweze kutupatia nguvu, waweze kutuwezesha sisi kuweza kusonga mbele na ujumbe huu au kupeleka ujumbe kama huu kwa watu kama ndugu yetu ambaye kwamba amepata ujumbe na ameshtuka kuona baadhi ya maandiko ambayo kwamba hakutarajia pengine itakuwa ni hivyo ilivyo. Kwa hivyo natamatisha kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Itakuwa ndio mwisho wetu kwa leo, ila tutaendelea zaidi na kipindi chetu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.